Wapatanishi wa biashara wa Marekani na China wamekutana kwa duru mpya ya mazungumzo yanayolenga kumaliza mzozo wa ushuru kati ya nchi hizo mbili. Waziri wa fedha wa Marekani Steven Mnuchin na mwakilishi wa biashara Robert Lighthizer wamekuwa na majadiliano na naibu waziri mkuu wa China Liu He, mshauri mkuu wa uchumi wa Rais Xi Jinping huko Beijing. Liu anatarajiwa kuja Washington DC wiki ijayo kwa duru nyingine ya mazungumzo. Aliyekuwa afisa wa polisi katika mji wa Minneapolis, Minnesota hapa nchini Marekani amekutwa na hatia kwa kumuua mwanamke ambaye hakuwa amejihami kwa silaha yoyote kwa kumpiga risasi mwaka 2017. Mohamed Nur alipatikana na makosa ya mauaji na kuua bila kukusudia kwa kumpiga risasi Justin Rosezek mwenye uraia wa Marekani na Australia aliyekuwa amewaita polisi akiripoti kisa cha unajisi karibu na nyumbani kwake. Rosezek alipigwa risasi alipokaribia gari la polisi alimokuwa Nur alipoitikia mwito huo. Mfalme mpya wa Japan Naruhito ameahidi watu wake kuwa na furaha wakati anachukua rasmi uongozi wa kifalme leo asubuhi. Katika sherehe iliyofanyika kwenye jumba la kifalme mjini Tokyo, Naruhito amekubali ishara ya kiti cha enzi ikiwemo upanga, muhuri wa nchi na muhuri wa kifalme. Mfalme Naruhito amesema amejazwa na hisia za uwajibikaji, akiahidi kumuiga baba yake Akihito aliyeachia madaraka hapo jana. Na Afghanistan imeandaa mkutano mkubwa wa raia wake kujadili vigezo vya mazungumzo ya baadaye na wapiganaji wa Taliban katika juhudi za kumaliza vita ambavyo vimedumu kwa muda wa miaka 18 sasa. Ujumbe wa Marekani upo Afghanistan kwa mazungumzo na kundi la Taliban, huku kila mmoja akitarajia kupatikana kwa amani. Wasanii kwa upande wao wanaendelea kuchora kwenye ukuta wa Kabul kwa lengo la kuleta mabadiliko ya kijamii kupitia sanaa. Miongoni mwa michoro yao ni picha za kumbukumbu za watu waliouawa, akiwemo mwanamke aliyeuawa na watu kwa kupigwa baada ya mhubiri kudai kwamba alimtusi.